Mtazamaji, karibu Mudisha TV ambayo inafuatilia mikutano mbalimbali ya wananchi kuhusu elimu ya uraia na uhamiaji inayotolewa na Ikomba Matthew, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Kiteto, katika vijiji mbalimbali. Uendelevu wa taifa lolote hapa duniani unachangiwa na kuimarika kwa ulinzi na usalama unaofanywa na mamlaka husika na hata wananchi wenyewe. Ili taifa liweze kuwa na amani, kuna kila sababu ya mamlaka husika kuhakikisha kuwa amani inatamalaki kwa watu wake.
Lengo ni kutoa elimu kwa umma, tujitambue na tuweze kuwatambua hao ambao kwa namna moja au nyingine wamejipenyeza na kuishi na sisi. Eneo la uraia ni eneo la usalama. Ukisikia usalama wa taifa, kwanza ni kwenye uraia. Ukisikia uzalendo unajengwa na nini? Na uraia. Uraia ndio unayemfanya mtu aone sifa ya kuwa mzalendo na kuitetea na kuilinda nchi yake.
Kwa hali ya kawaida, amani katika nchi inaweza kutoweka endapo taifa litakosa misingi ya ulinzi na hata elimu kwa raia wake, ambapo Mudisha TV imefuatilia mikutano mbalimbali ya wananchi inayofanywa na Ikomba Matthew, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Kiteto, kuhusu elimu ya uraia na uhamiaji. Kamanda Ikomba ameamua kukutana na wananchi kuwapa elimu kuhusu uraia na uhamiaji sambamba na madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa watu ambao ni wahamiaji na walowezi wasiotambulika kisheria.
Kama mtu sio raia wa Tanzania hawezi kuwa na uchungu na nchi hii. Tukipata viongozi ambao sio raia wa Tanzania hawawezi kuwafikiria Watanzania. Misitu isiwepo, yeye kwake sio shida, watu wapigane, yeye kwake sio make anakuwa kwao. Na mambo hapa yakiharibika hapa, yeye anaondoka kwa sababu hana nini. Sasa sisi tusio na kwetu tunaenda wapi mambo yakiharibika? Hatuna, si ndio? Kwa lazima tujipange, tukae kiusalama.
Akiwa katika baadhi ya vijiji, Kamanda Ikomba anatoa somo la uraia na hasa sababu ya serikali kutaka kuwasaka wahamiaji haramu pamoja na walowezi, huku akionyesha baadhi ya shughuli za kikosi cha uhamiaji hapa nchini.
Tunao aina ya pili ya uraia wa Tanzania, uraia wa Tanzania wa kurithi. Ni tofauti tu. Wa kurithi ni kwamba umezaliwa nje ya Tanzania. Labda umezaliwa Kenya, umezaliwa Uganda, umezaliwa Malawi, umezaliwa Uingereza, umezaliwa nje ya Tanzania, au aliyezaliwa nje ya Tanganyika kwa kipindi hicho, mmoja wa mzazi akiwa ni raia wa Tanzania. Sasa huyu anakuwa ni raia wa Tanzania kwa kurithi. Lakini uraia wa tatu ni uraia wa tajinisi. Uraia tunasema wa kuandikishwa, wa wale wageni wazuri wanaokuja nchini kuwekeza, halafu wakaendelea kuwepo hapa nchini, wakasema hapana, mimi napenda kuendelea kuishi Tanzania, wakaomba uraia. Maombi yao yakajadiliwa na wakuu katika ngazi ya kata na tarafa, yakaja ngazi ya wilaya, yakatukuta makamanda, yakaenda ngazi ya mkoa na baadaye yakaenda ngazi ya taifa. Mwishowe yakaenda kwa waziri mwenye dhamana na masuala ya uraia ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya ndani. Hao ndio raia wa kuandikishwa. Lakini raia hawa wa kuandikishwa, uraia wao unaweza ukafutwa kama wataonekana ni watu hatari kwa usalama wa taifa.
Kamanda Ikomba anatanabaisha kuwa ndani ya nchi wananchi kutoka wilaya moja kwenda nyingine hawezi kuitana wahamiaji, na hapa anafafanua.
Anayetoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine au mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, huyo sio muhamiaji. Tunapozungumzia muhamiaji ni raia asiye wa Tanzania, mgeni anayetoka nje ya nchi, anayehamia Tanzania, anavuka mipaka na kuingia nchini mwetu, huyu ndio tunamwita muhamiaji. Kwenye kujenga shule, anakuja kuwekeza kwenye ujenzi wa barabara. Hao ndio wageni tunaowahitaji hapa nchini kwetu, wasaidie katika maendeleo ya nchi Yetu. Lakini wako wale wengine tunaowaita wahamiaji haramu, na hawa nitawazungumzia kwa ufupi pia. Hawa ndio ambao ni hatari, hatuwahitaji.
Wilaya ya Kiteto imetajwa kuwa eneo linalopitisha wahamiaji na wakati mwingine baadhi yao hukamatwa na kufikisha kwenye vyombo vya sheria kama anavyoeleza Kamanda Ikomba.
Ndugu zangu, Kiteto wilaya yetu, nilikuwa naongea na viongozi wangu Kijungu, Dosi Dosi kule, Rerugu, Ngapapa, nimetembelea kote huko Matui, ndiyo maeneo wanayopita wahamiaji haramu. Na baadhi yetu, na inawezekana wengine tuko hapa, tunawahifadhi wahamiaji haramu. Wengine tunawapikia chakula. Nilikuwa napata taarifa ya wamama ambao huwa wanapewa hela wawapikie wahamiaji haramu chakula, halafu wakipeleke porini. Wengine magari yetu, Noah zetu, Land Cruiser zetu na mabasi ndiyo ambayo yanasafirisha wahamiaji haramu. Tunacheza na usalama wa wilaya yetu, tunacheza na usalama wa mkoa wetu, na tunacheza na usalama wa taifa letu la Tanzania linalopendwa na wageni kutoka nje kwa kufanya mchezo na uhamiaji haramu. Ninyi ni mashahidi. Baadhi ya wahamiaji haramu wamekuwa wakikamatwa katika wilaya yetu, wengine wamekuwa wakipata ajali na kupoteza maisha, lakini tunaowasaidia ni sisi wenyewe raia wa Tanzania.
Ukafika wakati wa wananchi kuelezwa madhara ya uhamiaji haramu, huku wakiaswa kutowapokea ama kuwahifadhi katika makazi yao, kwani kufanya hivyo ni kosa la kisheria.
Wako wahamiaji haramu watano, watatu, sita, 10 kwenye gari yako. Sheria inasema gari hilo litataifishwa, wewe utashtakiwa na wao watashtakiwa. Lakini wakikamatwa wako nyumbani kwako, umewahifadhi ili wasafirishwe usiku, ikabainika na tukawakamata kwenye nyumba hiyo, nyumba hiyo itataifishwa kuwa mali ya taifa, mali ya serikali, mali ya umma, halafu na wewe utashtakiwa. Ninayasema haya ili tuyajue, asikujie mtu ukampa gari yako, kumbe ndio umekwenda kuipoteza. Asikujie mtu akakwambia nina watu nisaidie kuwahifadhi, ukawahifadhi ukakamatwa, nyumba hiyo itakuwa mali ya umma. Lakini sheria inasema mtu anayehifadhi wahamiaji haramu, mtu ambaye anasafirisha wahamiaji haramu, kifungo chake ni miaka 20 jela au faini ya shilingi milioni 20 au vyote viwili, faini na kifungo. Sasa tusifike huko.
Akiwa katika kijiji cha Kijungu, kata ya Kijungu, Kamanda Ikomba anatoa somo kwa wananchi hao na hapa anasema.
Natoa wito ya kwamba viongozi wangu tuwe na madaftari ya wakazi, tujue wakazi wa Kijungu ni akina nani, na niombe daftari hilo lianze na mkuu wa kaya. Kama na wake 6 waorodheshwe wake wote 6, idadi ya watoto wake kwa majina waandikwe, shughuli ya mkuu wa kaya iandikwe. Tunataka kufanya masuala muhimu ya kiusalama, na yeyote ambaye hatakuwa kwenye daftari hilo tutamjua sio mwenzetu. Tunao Masai wa Tanzania, mnisikilize, lakini Kenya kuna nini? Na Masai walioko hapo wanisikilize vizuri. Akija Masai kutoka Kenya akaja Arusha, Manyara, yeye bado sio raia wa nini? Sio raia wa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo hamtakiwi kumkaribisha. Lilikuwepo tatizo, Masai wa Kenya wakija Tanzania wanakuja kiholela, halafu Masai wa Tanzania wanafanya nini? Mkiwapokea mmepokea wahamiaji na sheria itawashughulikia. Na bahati nzuri sisi tulio wa vyombo vya ulinzi na usalama, Masai wa Tanzania na wa Kenya mimi nitawajua tu. Masai, mmenielewa ndugu zangu? Ikija Masai ya Kenya, ambia yeye nenda uhamiaji kwanza. Hapana weka yeye kwenye boma, hapana weka yeye nyumbani. Hiyo ni mhamiaji haramu.
Umeona jinsi ilivyo? Lakini tunao Wamakonde wa Tanzania. Ukienda kule Msumbiji unawakuta Wamakonde, si ndio? Ukienda Mtwara pale unakuta Wamakonde, unakuta Wamakua, lakini hawa wako pia nchi ya Msumbiji, sio raia wa Tanzania.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hadi kufikia hapa, huu ndio mwisho wa makala hii. Msimulizi wako ni mimi Mohamed Hamad, ni kushukuru wewe uliofuatana nami. Endelea kufuatilia Mudisha TV, utahabarika na kuelimika. Kwa heri.